Sasa hivi tuna swala la bima ya mazao, tuna changamoto kubwa sana kutokana na taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo utakuta tunashirikiana pia na wadau kama TMA kuhakikisha kwamba tunapata hizi taarifa za hali ya hewa vizuri. Na changamoto walionao pia watu wa TMA, mamlaka ya hali ya hewa, ni kwamba vifaa walivyonavyo kwa nchi nzima havitoshelezi kutoa zile taarifa vizuri. Maana tunataka taarifa, kama unataka taarifa ya hapa Simiyu, tupate taarifa sio ya general, tupate taarifa ya eneo husika la Simiyu unalotaka kulifanyia kazi, aidha ni kwa kata au kwa wilaya husika, ili isaidie hata mtu wa bima ya mazao. Kama tukiamua kuwaingiza wakulima wetu wakaweza kupata sapoti ya bima, waweze kusaidiwa kwamba kweli taarifa zilikuwa sahihi. Sasa hivi tuna changamoto hiyo kwamba hawa watu wa bima wakifika, moja ya kitu ambacho wanakidai au wanademand ni kwamba kuwe na taarifa sahihi za hali ya hewa, kwa sababu ili ajue kwamba mkulima huyu amepata madhara kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa au ya tabia nchi, ni baada ya zile taarifa zilizokuja kuonyesha kwamba kweli mvua ilikuwa kidogo au nini. Lakini kama hatukuwa na hizi taarifa za sehemu specific, ni ngumu sana kuwasaidia. Kuna haja ya sisi kama serikali au Wizara ya Kilimo kutoa rai kwa wakulima wetu pamoja na wataalamu wa kilimo, ni kwamba tunatamani sana hizi taarifa, kama tulivyokubaliana kwamba mabadiliko ya tabia nchi yameathiri sana kilimo chetu. Sasa ili kuwa na kilimo ambacho kitakuwa na faida, taarifa hizi za hali ya hewa ni muhimu sana. Kwa hiyo tutoe rai kwa wataalamu wetu wa kilimo au wasagani walioko kule vijijini kwenye halmashauri, wajitahidi sana kutafuta hizi taarifa na kupata hizi taarifa na kuzifikisha kwa wakulima wetu. Na pia wakulima wetu waweze kutafuta sana taarifa hizi ili ziweze kuwasaidia kwenye mipango yao. Kama nilivyosema, wanapopata hizi taarifa zinawasaidia kupanga mipango yao ya kilimo. Bila hizi taarifa kwa kweli hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo wapate hizi taarifa ili ziwasaidie wasiingie kufanya kazi ambazo zina hasara. Kwa sababu kama atashindwa kufuata hizi taarifa vizuri, akapanda mazao ambayo labda yatakuwa ni ya muda mrefu wakati mvua ziliambiwa zitakuwa za muda mfupi, tayari hapo ni hasara. Msimu atakuwa ametumia mbegu gharama kubwa, atakuwa ametumia mbolea na nguvu zake zote, lakini mavuno hatapata kwa sababu mazao yale hayatazaa wala hayatakomaa, sababu yatakauka kabla ya muda wake. Kwa hiyo hizi taarifa ni muhimu sana ili msaidie kupanga kilimo chake kiwe cha manufaa.